Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenikutanisha mimi na nyinyi katika uwanja huu wa taifa wa Benjamin Mkapa, nikiwa na naibu waziri Mheshimiwa Abdallah Ulega pamoja na viongozi tuliopo hapa meza kuu. Lakini nitumie nafasi hii pia kuambia nina furaha kubwa sana kuwaoneni maveterani wetu, na kwa niaba ya serikali niwaambie tunawathamini sana sana, na ndio maana tumetenga siku ya leo tupate mawazo yenu, tupate maoni yenu, kwa sababu serikali tunawathamini. Wanasema ukubwa dawa na ukubwa ni dhahabu. Nyinyi ni dhahabu ya nchi yetu. Na mimi nimeona na niwashukuru sana kwa kutupa hii heshima. Hatuwezi tukakaa kwenye maofisi yetu tunasoma makaratasi ya historia, changamoto. Kwa nini tuandikie mate na wakati wino upo? Kwa hiyo nikatoa maelekezo kwamba tuandae siku tukae na maveterani wa soka, makocha wetu, watushauri kwa nini tulikuwa tunafanya vizuri miaka hiyo. Tena nimefurahi sana na nishukuru Mzee Tenga pamoja na mkurugenzi walikuwa wananijazia kwenye historia hapa kuhusu mzee wetu Peter Tino mwaka 79, jinsi alikuwa timu moja na Mzee Tenga pamoja na wengine, akafunga goli ambalo lilitupa draw na Zambia 1-1, tukaenda AFCON. Tunakushukuru sana pale. Nimefurahi sana kuona, na huo mwaka ndio nilizaliwa, mwaka 79. Tutatumia maarifa tulionayo, akili zetu, lakini hata na zenu, kwa sababu sisi sio mpaka tujue kila kitu, lakini tukishirikisha nyinyi maveterani wetu, tukashirikisha wadau wa michezo hapa nchini, sisi kazi yetu inakuwa ni kuratibu mawazo mazuri tunayoyapata kwenu. Hilo ndilo lengo la kikao hiki. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, tunajua anapenda sana michezo na ametuleta hapa tusilale, tufanye kazi kwa kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kupitia michezo tunaendelea kuitangaza nchi yetu, kupitia michezo tunatengeneza ajira na kulinda ajira za vijana ambao tayari wameshaajiriwa na tasnia hii ya michezo, lakini hata vipaji ambavyo viko mtaani. Sisi madhamira ya serikali ni kuhakikisha tunashirikiana na nyinyi, tunaweka uratibu mzuri ili kuhakikisha tunarudisha ustawi wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Hilo ndilo lengo la serikali. Kwa ni washukuru sana sana kwa kutupa heshima ya kukaa na sisi siku ya leo. Kabla sijaendelea, ningependa kushare na nyinyi mambo kama 7 hivi. Na ni historia ya tulipo na kuwaomba hapa tuliposimama tuendeje kesho. Upande wa serikali, jitihada kubwa zimefanyika katika kuendeleza michezo hapa nchini. Tulifanya marekebisho ya sheria ya baraza namba 12 ya mwaka 67 ili kutambua michezo ya kulipwa, yani sports professionalism. Na baada ya jitihada hizo za marekebisho ya sheria, hivi sasa tuna wachezaji 2280 ambao wanacheza michezo ya kulipwa hapa nchini na nje ya nchi kutokana na marekebisho ya hiyo sheria ya mwaka 67. Lakini ukiangalia idadi ya wachezaji walioajiriwa nje ya nchi mpaka hivi sasa wako 54 au wameshaongezeka kwa takwimu za leo. Kwenye soka tuna vijana ambao wako nje ya nchi 28 wanacheza soka ya kulipwa. Upande wa mpira wa kikapu, yani basketball, tuna vijana 16. Upande wa mpira wa wavu netball tuna vijana 4. Ukienda wawili hapa wawili hapa, jumla 54. Ukiangalia vilabu vya michezo hapa nchini tunavyo 1377. Vyama vya vilabu 101. Vituo vya michezo yani sports academy tunazo 84. Mawakala au wakuzaji wa michezo ambao tumewasajili ni 78.
Sasa ndugu zangu maveterani, wazee wangu, malengo ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ni kurudisha ustawi wa timu zetu za taifa. Pamoja na jitihada hizi ambazo nimezitaja na mafanikio ambayo tumeyapata, tumekwama wapi? Mbona heshima ya hiyo ya miaka 70, miaka 80, na nyinyi ambao mlicheza na kuiletea heshima hii nchi, hapa katikati tumekwama wapi? Mnatushauri nini? Tunataka turudi huko miaka ya 70, 80 ambapo nyinyi mlikuwa ni mastaa, mnaitangaza nchi yetu na kuipa heshima nchi yetu kupitia soka na michezo mingine. Kwa hilo ndilo lengo, tumeona tuwaite wazee wetu, mtushauri tunafanyaje ili tuweze kurudi kwenye hizo zama ambazo soka ilikuwa inaipa heshima hii nchi yetu. Kwa hiyo ndugu maveterani wetu, nimetoa hizo takwimu kuwaonyesha kwamba kwa upande wa serikali jitihada tunazifanya. Hata hivi sasa tumeanza kutenga fedha kidogo kidogo, na ndani ya wizara tunaangalia mikakati ya kuwa na mfuko wa maendeleo ya michezo, ili mikakati hii na ushauri ambao mtatupa tutakapoanza kuifanyia kazi iwe ni mikakati sahihi, yaani tusiweke fedha kwenye mikakati mibaya. Kwa ndiyo tukaona hebu kabla hatujaenda kwenye utekelezaji wa mpango mkakati tupate na mawazo ya maveterani wetu, tuwe tuna mpango mkakati wa maendeleo ya michezo mmoja ambao hata vyama vya michezo vitawajibika kutekeleza mpango mkakati huo. Na naamini kwa sababu hamjastaafu moja kwa moja, bado mko ni wadau ambao mko active katika maendeleo ya soka, basi hata mpango mkakati huu tutashirikiana na nyinyi katika utekelezaji wake huko viwanjani.